Na msadakta mpenzi mtazamaji, hujambo popote pale ulipo. Shukran kwa kutenga muda wako na kuungana nasi jioni hii ya leo ndani ya taarifa za Mwale wa Kirk. Mimi ni Faith Kaulu, Fresh Wanjiku, mfasiri wa lugha ishara. Ila mtazamaji, kabla tujazamia tuliokuandalia, hebu kwanza kabisa vipasho.
This is the result of collusion between monopolistic cartels and economic saboteurs on one hand.
Naibu wa Rais William Ruto avunja kimya chake kuhusu uhaba wa mafuta nchini.
Jameni, tukisaidiana na Raila tutashindwa kuweka Mturukana, Mpokot, Musa.
Muungano wa Azimio la Umoja wazuru kaunti ya Turkana kuuza sera zake.
To get a little bit serious and invest in.
Na waziri wa elimu Profesa George Magoha alaumu wamiliki wa shule za kibinafsi kwa kuchelewesha ujenzi wa madarasa ya CBC. Sadakta mtazamaji, karibu tuambatane hadi tamati. Bila shaka zungumza nasi pale kwenye mitandao ikiwa ni KirkTV Kenya. Sasa naibu wa Rais William Ruto amevunja kimya chake kuhusu hali iliyoko sasa hivi ya uhaba wa mafuta ya petroli nchini kwa kudai kuwa ufisadi na ubinafsi wa kuteka nyara uchumi wa Kenya ndio chanzo cha masaibu. Ruto amekashifu serikali kwa kusema kuwa kukosekana kwa mafuta ni mwiba wa kujidunga. Wakati huo huo, mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta ametia saini bajeti ya nyongeza itakayotumika kudhibiti bei ya mafuta nchini kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chris Sambu.
Wahudumu kwenye sekta ya uchukuzi wameendelea kukumbana na uhaba wa mafuta ulioko nchini, sasa ukienea kwenye maeneo mbalimbali na kuweka hali ya sintofahamu nchini kuwa ni nini haswa kinachopelekea uhaba wa mafuta. Serikali licha ya kushikilia kuwa kunayo mafuta ya kutosha nchini, vituo vya mafuta kote nchini ikiwemo kaunti ya Nairobi vinalalamikia uhaba wa mafuta, mamia ya wahudumu wa magari wakilazimika kusalia kwenye foleni ndefu angalau kupata bidhaa hiyo adimu sasa. Naibu wa Rais William Ruto hii leo akivunja kimya chake na kukadiria uhaba wa mafuta kwa kile anachodai kuwa ni mwiba wa kujidunga ambao serikali sasa inajikokota kuchomoa.
High fuel prices are unprecedented and are not due to ordinary market responses to global crude oil price dynamics. Our problem is cruder and more local. This is the result of collusion between monopolistic cartels and economic saboteurs on one hand, and oblivious, reckless, insensitive, and incompetent public officials on the other.
Kwenye kauli yake na viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza, Ruto ameshtumu serikali anayohudumu kama naibu rais kwa kudai kuwa kinachoshuhudiwa sasa ni ushirikiano wa baadhi ya wawekezaji na maafisa wakuu serikalini kuteka nyara uchumi wa taifa.
The current state of affairs is a clear manifestation of the vestiges of the conflict of interest and state capture that is now pervasive in all sectors of our economy. Kenyans, in their entirety, want an end to the issue of conflict of interest and state capture.
Japo akitoa malalamiko yake, naibu wa rais amejitenga na uhaba wa mafuta unaoshuhudiwa sasa nchini.
What was government is now like the opposition, and what was the opposition is now behaving like it is government. It is that confusion that has visited on the people of Kenya an accountability problem. Greedy people who are supposed to be discharging their responsibility on the other side of government, because of greed, decided to come and become cartels and barons in government.
Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta hii leo ametia saini miswada mitano ya bunge kuwa sheria, moja ikiwemo bajeti ya nyongeza mwaka 2022 itakayotumika kuwanusuru Wakenya kutokana na makali ya uchumi unaofura kila kuchao. Kati ya shilingi bilioni 139 za bajeti ya nyongeza, shilingi bilioni 34.4 zitatumika kudhibiti bei ya mafuta, angalau kutoa nafuu kwa Wakenya.
The Auditor General has already raised questions on the irregular and illegal diversion of these consumer protection funds to state agencies and unnamed Private entities. She has also decried abuse on the petroleum import system in favor of some preferred and politically connected oil marketers, deliberately depriving Kenyans of the subsidy mechanism. Can the Treasury also confirm or deny that the diversion of funds has been used in debt servicing and infrastructure development without the approval of the National Assembly?
Japo serikali inashikilia kuwa kuna uhaba wa mafuta nchini na kudinda kuelezea ni kwa nini vituo vya mafuta havina bidhaa hiyo iliyokuwa adimu sasa, wahudumu kwenye sekta ya uchukuzi wangali wanahangaika, ila fedha za kudhibiti bei ya mafuta zikisalia kuwa tegemeo la pekee kuweza kudhibiti hali. Chris Sambu, Mwale wa Kirk.
Mtazamaji, tusalie tu na taarifa inayohusiana na uhaba wa mafuta nchini, na ni kwamba spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi amesema kwamba huenda ni kweli kwamba uhaba wa mafuta ya dizeli na petroli inayoshuhudiwa nchini inafanyika kwa manufaa ya watu na kuwa uchunguzi wa kina unastahili kufanywa, huku akitaka wanaohusika kusababisha uhaba huo kuchukuliwa hatua kali. Kulingana na Muturi, hatua ya kampuni ya Kenya Pipeline kutangaza uwepo wa bidhaa za mafuta nchini ni dalili kuwa kuna ufisadi unaotendeka pembeni. Muturi, ambaye ameweka wazi nia yake ya kugombea kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu ujao, amewataka wanasiasa vilevile kuhubiri ujumbe wa amani.
In some parts of the country, and to appeal to the people in the industry, particularly the regulators, to rise to the occasion and ensure that there is adequate supply of the commodities, because the Kenya Pipeline says that they have sufficient stocks, and therefore, if it's an issue of sabotage, let it be investigated and action taken quickly to make sure that Kenyans don't suffer, as it's been reported in some parts of the country. Just allow everybody to market their ideas in the country and any part of the country for that matter. And I believe that, as we've been told, appropriate action is being taken against those responsible for the attack on former Prime Minister. And I would just urge leaders to desist from such a behavior.
Na mtazamaji, Jaji Mkuu Bi Martha Koome ameagiza kesi zote za matamshi ya chuki kukamilika ifikapo mwezi Juni mwaka huu. Akizungumza kwenye mkutano ulioleta pamoja washikadau muhimu wanahusika na masuala ya uchaguzi nchini, Jaji Koome amesema kuwa mahakama imetenga vituo 120 kote nchini pamoja na kuweka mikakati tajika ili kutatua kesi zinazohusiana na fujo na matamshi ya chuki.
In implementing a very comprehensive preparedness work plan to ensure that the institution is positioned to discharge our mandate optimally. We have already embarked on training of judges and judicial officers on electoral offences and connected matters. With respect to electoral offences, as I have mentioned, on 25th February 2022, I gazetted 120 magistrates to serve as special magistrates to hear and determine matters relating to offences under the Election Offences Act.
The development of the Compendium on Electoral Justice was informed by an analysis of the cases handled by the ODPP emanating from the past elections, which identified the urgent need for a paradigm shift in the prosecution of electoral offenses. The compendium is therefore intended to address identified gaps and ensure consistency, accountability, transparency, and integrity in the investigations and prosecutions of electoral and related offenses.
Mgombezi wa urais kupitia muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameahidi kuzitafutia suluhu changamoto za uhaba wa maji, ukame na ukosefu wa amani zinazoikumba kaunti ya Turkana mara kwa mara. Wakati huo huo, wandani wake wamempigia upato kama mwenye uwezo wa kuliunganisha taifa na kuhakikisha maendeleo yanasambazwa katika kila pembe humo nchini. Huyu hapa ni Vincent Kirosi na taarifa hiyo.
Baba oye!
Siku ya nne mfululizo katika ukanda wa bonde la Ufa, na bado juhudi za kuwavutia wakazi kwa mnato wa Azimio la Umoja zinaendelea. Leo hii msafara wa Azimio One Kenya ukisalia katika kaunti ya Turkana, msisitizo ukielekezwa maeneo ya Lokichogio na Kakuma.
Tarehe 9 mwezi wa 8, kura yangu, marafiki wangu na watu wote wa mlima itaenda kwa Raila. Kama hata yenu itaenda hapo, mnionyeshe kwa mkono mzuri.
Kikosi cha nchi kavu katika kambi ya Raila Odinga kikinoa makali yao na kutoa kauli za kumpigia debe kinara huyo, huku wakifanya kila wawezalo kubomoa kila tofali lolote la wapinzani wao wa Kenya Kwanza.
Niseme sisi kama jamii ya Wakamba na wafuasi sugu wa chama cha Wiper tumesimama kidete kusupport Raila Amolo Odinga akuwe President of the Republic of Kenya tarehe 9 mwezi wa 8.
Tarehe 9 kura yote kwa Raila Amolo Odinga. Nyinyi mmekubali huko? Hiyo kura ni ya mzee. Hebu nionyeshe kura ya baba, kura ya baba, kura ya baba, kura ya baba.
Asante. Fundamentals.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye sasa yupo kimasomaso kumpigia kampeni Odinga, akisema kuwa kuungana kwao na Odinga mara tena kutakuwa na manufaa ya maendeleo kwa Wakenya, akiyagusia mahitaji ya wenyeji wao, huku Martha Karua naye akionekana wazi kwamba sasa amegubikwa na jezi la Azimio la Umoja.
Jameni, tukisaidiana na Raila tutashindwa kuweka Mturukana, Mpokot, Msamburu akae kwa amani? Jameni, lazima amani ikuwe hapa, na dawa ya kuleta amani ni kupatia watu maendeleo.
Baba atachunga rasilimali yetu ikufanyie kazi. Wengine watakuahidi, lakini wewe mfugaji unaelewa, fisi hawezi chunga mbuzi wako. Mfisadi ni kama fisi, ukimwachia rasilimali ya Kenya atapora yote.
Odinga ameahidi kupambana vilivyo na jinamizi la ufisadi iwapo atawahi Ikuluni, akikariri kwamba ndani ya siku 100 za utawala wake wafisadi wote wataanza kuhisi joto la mkono mrefu wa sheria.
Mtahesabu siku 100 ya kwanza, the first 100 days of Baba's government. Wale ambayo wanaiba pesa yenu kila siku, hao unawajua. Sisi tutawaonana nao ana kwa ana. Nyinyi mnategemea mambo ya mifugo sana na mambo ya maji. Sasa wakati ya ukame ambaye sasa maji hakuna, mboga vile vile hakuna, mifugo zinakufa, sio? Sio? Kwanza tutaleta bima ya mifugo, livestock insurance. Tutaanza kuleta mwaka huu mara moja.
Kaunti ya Turkana yenye maeneo bunge 6 ni kivutio cha kila mgombea urais, kura zake zipatazo takribani 2,200 ziking'ang'aniwa na miungano miwili mikuu. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kirosi.
Mtazamaji, tutakwenda kwenye mapumziko mafupi, ila salia papa hapa, manake bila shaka tarajia na mengi zaidi, ikiwemo taarifa ya siasa za ugavana kule Machakos.
PCEA Wangige Church cordially invites you all to a fundraising in aid of the construction of a new sanctuary. It will be a mega church from this to this glorious sanctuary with modern facilities. The fundraising ceremony will be held on 10th of April 2022 from 10 a.m. at PCEA Wangige Church. Send in your contribution via paybill number 400222, 400222, account number 1069725, hash followed by your name. Acts chapter 20 verse 35.
In everything I did, I showed you that this kind of hard work, we must help the weak. Remembering the word of the Lord Jesus said himself, it is more blessed to give than to receive. For more information, call 0751 51 6677.
My name is Reverend David Jogona Muthui. I am the parish minister, Baraka Parish, and the chaplain to Ogata Booth Girls High School. I want to give a success story of our advert in Kirk TV that sometimes in November we ran some adverts of our school, and we can tell you for sure that this advert brought a lot of impact to our school. Our enrollment at that time, we had 27 students, and through that advert, we are now at 50. We want to thank God because Kirk TV has reached out to very, very many people. We have a lot of people who have made inquiries, and taking that that was that term and the schools were almost closing, we are very hopeful that the many contacts that have contacted us are going to join us this new school year.
We want to thank Kirk TV so much for the advert that they did for us. They really gave us ample time, and the photos that they took were awesome. They've been doing the marketing for us, and we've really gained from this. Since that time, we've been able to get more students. The number added from 25 to 50. We are grateful and we believe that Kirk is doing a wonderful job. We are therefore appealing to other people, other institutions to market their work through Kirk TV.
Kirk TV is a big, big blessing to us as a church, to all business people, to anybody who has something that he can make an advert in the Kirk TV. We welcome you to do those adverts. May God bless you. God bless Kirk TV. God bless our church.
Are you looking to grow your business? Kirk TV offers you a variety of advertising opportunities to suit your budget. Advertise with us today and reach your potential customers countrywide. For more information, email us on sales@kirktv.org or call 0794 588 054.
Karibu mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za Mwale wa Kirk jioni hii ya leo, na shukran kwa kusalia papa hapa. Sasa kupitia Waziri Profesa George Magoha, Wizara ya Elimu imeelezea wasiwasi wake kuhusu kuchelewa kwa ujenzi wa madarasa mapya ya CBC kwenye shule za upili za kibinafsi. Kama vile Dennis Munene anavyoarifu, Magoha amewasuta wenye shule za kibinafsi akisema kwamba wanaipunza mipango ya serikali ya kujenga zaidi ya madarasa 10,000 mwaka huu.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha leo ameeleza wasiwasi wake kuhusu ujenzi wa madarasa hayo ya CBC, akisema kwamba shughuli hiyo inajivuta na huenda ikasababisha serikali kutoafikia malengo yake mwaka huu. Akizungumza kwenye kaunti ya Kiambu alipokuwa akikagua miradi ya ujenzi wa madarasa hayo mapya ya CBC kwenye shule za upili za Ituru, Kahuguini na Gathage, Magoha amewataka wenye shule zote za kibinafsi kufanya jitihada za ujenzi wa madarasa ya CBC.
I want to take this opportunity to once again urge the private school owners of this country to get a little bit serious and invest in junior secondary schools. I am not seeing much construction. They only need to construct one extra classroom because they already have two. But even that one, I'm not seeing it. And it would be important that they do it on time so that we are able to inspect.
Aidha, Magoha amesema kucheleweshwa kwa ujenzi wa madarasa ya CBC kwenye shule za upili za kibinafsi kunaiponza mipango ya serikali ya kujenga zaidi ya madarasa 10,000 mwishoni mwa mwezi Julai mwaka huu.
Before the end of this month, in time for us to start the phase 2 As you are aware, my target is to get 10,000 classrooms by the end of July.
Vilevile, Magoha ametoa uwezekano wa majibu ya mtihani wa kitaifa wa KCSE kutolewa mapema, akisema kwamba usahihishaji wa mitihani hiyo umeanza kote nchini bila ya changamoto zozote.
In terms of the KCSE examination marking process, we are doing extremely well. Like we promised, our timetable, which was decided on by the larger stakeholders group, is still on, which means we intend to open schools just before the end of this month, and therefore we are hoping that the results will be out before then.
Serikali ya Kenya inatarajia kujenga zaidi ya madarasa 10,000 mapya ya CBC mwishoni mwa mwaka huu. Mradi huo ukiekezewa zaidi ya takriban shilingi bilioni 8. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Dennis Munene.
Kwingine kwa mtazamaji, mbunge wa Mavoko Patrick Makau sasa anataka chama cha Wiper kutoa mwelekeo wa haki kuhusu uamuzi wa kiti cha ugavana kauntini humo. Makau ambaye ameweka wazi nia yake ya kuwania kiti cha ugavana chini ya tiketi ya chama cha Wiper amezua malalamishi kuhusu ubaguzi na upendeleo katika upeanaji wa tiketi. Makau ambaye anazozana na aliyekuwa mbunge wa Kathiani Bi Wavinya Ndeti sasa anataka kinara wa chama hicho kutangaza tarehe ya mchujo na kuhakikisha kuwa shughuli hiyo nzima ni ya kweli na haki, huku akishikilia msimamo kwamba iwapo atashindwa kwenye mchujo huo basi atamuunga mkono mpinzani wake.
Ka Wiper nominations yalite kuanzia kuma matuku 13 na you know twikalite nitwititwe, hatutakubali mtu apewe direct nomination kwa sababu kuna wengine ambao ninashindana na hao. Yule mpinzani wangu anasema kwamba ashapewa hii tikiti, na ndio tumeungana hapa tukiwa wanachama wa Wiper Machakos County tuseme kwamba sisi haitakuwa vizuri. Tunataka tuone kwamba kuna demokrasia ya wale ambao wamesimama kama hiki kiti cha ugavana na hata viti zile zingine, watu wakubaliwe waende a free and fair nomination. Hatutaki kuona mtu mmoja akisemekana ati ndiye amependelewa, ndiye amepewa certificate. Kwa hivyo kwa kimoja, sisi kama wana Machakos tunasema Wiper ipeane free and fair nominations. Mimi kama mpinzani mkubwa ambaye anataka kupigania ama kupeperusha bendera ya Wiper hapa Machakos County, nimejitolea, nimekaa Wiper miaka yote kutoka Wiper izaliwe, na mimi nasema niko tayari tuende tukafanye mchujo, na sitaki hata nipendelewe, sitaki nipewe hiyo direct nomination.
Sasa cheche za maneno na tuhuma za wizi zinazidi kushuhudiwa kati ya wagombea wawili wa chama cha ODM wanaowania kiti cha mwakilishi wa kinamama kaunti ya Mombasa. Wagombea hao ambao ni mwakilishi wa kinamama sasa hivi Bi Aisha Hussein na mpinzani wake mkuu Mama Zamzam wanapinga matokeo hivi karibuni ya kura za maoni. Bi Zamzam akisema kuwa huenda wizi ukashuhudiwa wakati wa mchujo chamani humo. Upinzani mkubwa, mtazamaji, unatarajiwa kushuhudiwa kati ya wawili hao, wote wakiwa na ufuasi mkubwa, huku kukiwa na uwezekano wa atakayeshindwa kwenye kura hizo za mchujo kuwania kiti hicho kama mgombea huru.
Imeonyeshwa kuwa hazungumzi ndani ya bunge, na tukiingia ground kila mahali wafukuzwa. Mimi nataka nimwambie, in fact, kama kuna mtu ambaye angepata the highest points ni Mama Zamzam, kwa sababu sijawahi kutoka ground. Mimi nimekuwa ground and it's time yule mwenye yuko ground apewe haki yake, wala sijakuwa favored na mtu yoyote. I've not been favored by everyone. All of us know that. Kwa hiyo kama aliingia na mimi nikampongeza wakati ule aliingia, even after knowing that I was ahead of her, but I accepted na nikampa pongezi na nikamwambia chapa kazi. It is time anipe pongezi, aniache na mimi nichape kazi kwa watu wa Mombasa.
Na cha kusikitisha ni kwamba hakuna nominations. Tukiangalia tumesha print posters, tumeprint mabango, Hata tunashindwa cause fate bado iko na election board. Tutakapokutana tarehe 5 na tarehe 6 kujua mwelekeo ni gani. Na pia nashukuru katika polls zote zenye zimekuwa zikirushwa kwa public nimekuwa lead kama women rep, na nina imani hii ya mwisho pia naenda kulead.
Kwingineko, mtazamaji, serikali imeanza mikakati ya kuangazia uwezekano wa mzunguko wa barabara ya Jogoo eneo la Taj Mall mtaani Pipeline. Hii ni kufuatia malalamishi ya wakazi wanaosema kuwa wanalazimika kwenda mwendo wa kilomita kama 2 ili kuzunguka. Kulingana na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i na mwenzake uchukuzi James Macharia, Rais Uhuru Kenyatta ametoa agizo la kuangaziwa kwa kilio cha wakazi hao baada ya kuzuru mtaani hiyo jana. Mawaziri hao wamesema kuwa wahandisi wa KeRRA na wale wa kampuni ya Kenya Railways wamo mbioni kuangazia uwezekano huo.
Hii shida vizuri, tuwapee nafasi hawa engineers wa KURA na wale wa Kenya Railways wapange suluhisho ya pande hii, kwa sababu lazima tuzingatie usalama wa watu wetu. Sababu hii ilifungwa kwa sababu ya hii railway line ambayo iko hapa, na pia tunaongezea wagons na tutakuwa na more wagons katika pande hii. Tukifungua bila kuzingatia usalama, tunaweza kupotesha maisha pande hii. Kwa hivyo sasa tumekubaliana na viongozi wenu kwamba hawa wenzetu kutoka Kenya Railways na kutoka kwa KURA na Wizara ya Uchukuzi wataanza immediately kuangalia vile tutasuluhisha haya maneno.
Na serikali itaweka rasilimali ya kutosha kuhakikisha kwamba maslahi yenu imeangaliwa vilivyo. Asanteni sana.
Asante.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada ila kutamatisha taarifa za Mwale wa Kirk jioni hii ya leo. Shukran kwa wewe kwa kuambatana nasi hadi kufikia sasa hivi. Nisome jumbe zenyu mbili tatu pale kwenye Facebook na wote wanaosema tuko pamoja kama kawaida. Asante sana. Gidhoa kwa Michael anasema always watching, na Anna Singh anasema watching from Narumoru. Asanteni sana kwa niaba wote waliofanikisha taarifa hizi, ako mwelekezi wangu Robert Kariuki, fundi wa mitambo Bwana Dickson, wanahabari wenza na mfasiri wa lugha ishara Bifresha Njiku. Mimi ni Faith Kaulu, tunakutakia usiku mwanana.